Serikali kupitia Wizara ya Afya na Ustawi wa Jamii imekiri kumekuwa na ongezeko la ukosefu wa madini joto, kitu ambacho kinatishia ongezeko la watoto watakaodumaa na hivyo taifa kukosa nguvu kazi madhubuti siku za usoni. Ukosefu wa madini joto unaisukuma Wizara ya Afya na Ustawi wa Jamii kukutana na wadau kutoka nchi za kusini mwa jangwa la Sahara ili kuangalia ni kwa namna gani tatizo hilo litamalizwa kwenye nchi husika. Estabela Malisa amezungumza na Katibu Mkuu wa Wizara ya Afya na Ustawi wa Jamii, Daktari Donald Mbando, kutaka kujua ukubwa wa tatizo hilo hapa nchini.
Inasababisha permanent brain damage, yani ubongo unakuwa umeathirika kwa kiasi kikubwa ambako hauwezi kupona. Uwezo wa kufikiri unakuwa haupo, unakuwa ni kidogo sana. Nimezungumzia kiwango cha kufikiri tunaita kitaalamu intelligent quotient, ambapo kinakuwa ni kidogo sana kwa wale watoto ambao wana kiwango kidogo cha madini joto. Lakini ule udumavu pia wa mwili tunaita ni cretinism. Katika kama umebahatika kutembelea baadhi ya maeneo ya miinuko, kwa mfano maeneo ya Iringa, Makete kule chini kule, utakuta kwamba kuna watoto waliozaliwa anaonekana ni mtu mzima, anaonekana ni mtoto mdogo, lakini umri wa mtu mzima.
Tanzania tunazalisha chumvi Dar es Salaam na mkoa wa Lindi vile vile na Mtwara. Je, vipi sasa hii chumvi inakidhi haja ya madini joto katika mwili?
Chumvi inayozalishwa haina madini joto. Ndio maana tunasema kwamba chumvi inayozalishwa lazima tuongeze madini joto iodine, ili yale madini tunayoyakosa kwenye chumvi basi tuyapate kwa jinsi ya hiyo programu ambayo tumeanzisha kutekeleza hapa nchini. Na maafisa wetu wa afya ngazi za wilaya, mojawapo ya majukumu yao ni kukagua chumvi zinazouzwa katika maeneo mbalimbali, madukani, kwenye masoko, na kuna vipimo maalum vya kupima kiwango cha iodine. Kama iodine inasema kwamba haipo kwenye ile chumvi, ile chumvi haifai kutumiwa.
Kando na